Wakenya wana siku 12 za kujiandikisha kwa bima mpya ya SHA au wakose huduma za bima ya afya. Wizara ya Afya inasema kuwa kila kitu kiko tayari na tarehe mosi mwezi ujao mfumo mpya utaanza kutekelezwa. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, wizara hiyo inasema tayari imewaandikia barua waajiri wote ikiwataka kulipa pesa za wafanyikazi za mwezi Oktoba katika akaunti ya mfumo mpya wa SHA.
Muda unayoyoma huku Wakenya wakitarajiwa kujisajili na kuhamia kutoka kwa bima ya NHIF hadi mfumo mpya ya SHA kwa siku 12 zijazo. Katibu Mkuu Idara ya Huduma za Tiba Harry Kimtai amesema kuwa malipo ya mwisho ya NHIF yatafanyika tarehe 30 mwezi huu.
Anybody who goes to hospital, treated, discharged, inpatient or outpatient, effective 1st of October, will be treated under the Social Health Authority benefits.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Wakenya wote lazima wawe wamejisajili mwisho wa mwezi huu ili kuwawezesha kupata huduma.
We've also made a provision that if you reach the hospital in case of emergency or you have not registered by that time, which you are not encouraging, there will be an agent who will have been appointed by Social Health Authority to take care of registration.
Waajiri wametakiwa kuwasilisha makato ya NHIF ya wafanyikazi wao kwa mamlaka ya SHA kuanzia mwisho wa mwezi Oktoba.
We have notified the employers on the process of how to register using the employer portal so that they are able to remit the employee salary for the month of October to go not to NHIF but to Social Health Authority.
Licha ya kesi mahakamani, Wizara ya Afya imewataka Wakenya kuendelea kujisajili. Kwa sasa ni watu milioni 1.2 pekee wamejisajili.
At mashinani level, where there's the infrastructure, probably even people may not be able to get to the nearest health facility in good time. Therefore, it is important to utilize the community health promoters at the bottom of the pyramid.
This one needs a drive, the way we normally have campaigns. You normally have campaigns whenever you have a situation. We need to be deliberate out there and say we are going to have the ministry having a drive to register.
It is not just the beginning. It has been tried and tested in Kenya since 2003. The concept has been there. And so who else to implement? This is our time to implement.
Wakenya wanatarajiwa kulipa asilimia 2.75 ya mapato yao kila mwezi katika mfumo huo. Wakenya ambao hawana ajira watatoa maelezo ya kubaini mapato yao. Hata hivyo, hakuna Mkenya ambaye atalipa chini ya shilingi 300 kwa mwezi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Thank you for